Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Leo nimeletea pete mpya, pete mpya ambazo ni rangi ya maziwa ambayo unaiona hapo, na pia na rangi ya blue bahari ambayo ni nzito, na nyingine ambayo nimeonyesha hapo namna watu wanavyovaa pete. Maona huyu amevaa pete mbili ambazo zina rangi tofauti. Na pia nataka niwape zaidi faida za pete. Pete huwa inaboresha nyota yako. Pete ni pete yenye mvuto ambayo inaboresha nyota yako. Haijalishi ni pete ya rangi aina gani ambayo ni ya nyota yako, bali pete kama ni ya mvuto, basi ujue kwamba inaboresha nyota yako. Ndio maana zikaitwa pete za mvuto. Sababu kuna watu wanauliza eti pete ya mvuto gani? Kwani wewe mvuto unataka mvuto wa aina gani? Kwa sababu mvuto, unapoambiwa mvuto ni kitu ambacho kinavuta jambo lolote ambalo ni jambo zuri. Sawa, sio jambo baya, ni jambo zuri, ni mvuto wa kuvuta yale majambo ya heri. Sawa, ndo maana ya mvuto. Ama hata ukienda kwa mganga wa kienyeji wa aina yoyote utasema nataka dawa ya mvuto. Sawa, hawezi kukuambia hii ni ya mvuto hivi, ni ya mvuto hivi. Huyo atakuwa ni muongo, hataki kukufafanulia. Lakini ukweli mvuto hata ukipewa ni mvuto wa mapenzi, tambua kwamba inavuta kila kitu, sio mapenzi peke yake. Ndo maana ya mvuto. Ni dawa ambayo inasapoti nyota yako, ni dawa ambayo inaboresha nyota yako ama inaboresha nuru, sawa, ya nyota yako. Ndo maana ya pete hizi ambazo unaziona hapa. Nyingine hizi ni za kinga, lakini pia nyingi ni za mvuto. Hizi pete nyingine ni za kinga na pia ni za utajiri. Ni zinakupaje utajiri? Mfano, unafanya shughuli zako za miradi mikubwa, hizi pete zinasapoti nyota yako kuwa juu kwa sababu ya kuendesha mradi wako. Unaweza mfano ukawa na mradi wa kuuza mitumba, labda unaagiza mabeli, lakini ukatafuta soko, ni haraka ukapata, na mzigo ukishuka tu wala haukai, kwa sababu ya kile ulichokitengeneza kinaboresha nyota yako kwa hali ya juu. Mimi ni hayo tu, sina mengine. Karibu sana.